Karibu Madrasatulfurqani, kisiwa cha elimu.
Faqtulu anfusakum, ili msamehewe msende motoni, basi toba yenu jiueni wenyewe. Faqtulu anfusakum, jiueni wenyewe. Kujiua wenyewe sio kwamba mtu mwenyewe achukue silaha ajiue, lakini faqtulu anfusakum, maana uwaneni wenyewe kwa wenyewe. Uwaneni wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna mtu na mwanawe, baba kaabudu ndama, mtoto hakuabudu, kwa hiyo huyu mtoto amuue babake, ndo toba yake, ili Mungu awatakase wote, awawie radhi. Na kinyume chake, kama mtoto kaabudia ndama, baba hakuabudia, basi huyu baba amuue mwanawe, ndo Mungu awe radhi. La sivyo hamkutaka hili, mnaenda motoni. Ili msende motoni, toba yenu sharti yake ni hiyo. Sisi tuna bahati sana, tumeepesishiwa mambo mengi, lakini sharia za nyuma nyingine zilikuwa ngumu sana. Sisi tumerahisishiwa kila kitu, na bado pamoja na urahisi tunaona dini ni mbaya. Lakini ili Mwenyezi Mungu aridhike, Musa anawaambia watu wake, basi toba yenu ili musamehewe msiende motoni ni kufanya au kuchukua hatua hiyo. Faqtulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe. Bimaana, kwa maana liyaktula albari'u minkumul mujrima, yule ambaye hakufanya kosa kati yenu amuue jamaa yake aliyekosea. Kwa sababu kama ndo pangeambiwa tu huwa nini, angetoka mtu mwingine akamuua jamaa si wake, tayari pangezuka mushkeli mwingine. Hana huruma kwa sababu si mtu wake. Sasa pangeanza uhasama wa jamaa wenyewe kwa wenyewe, baina ya hawa na hawa. Lakini wale wenyewe kwa wenyewe, mtu na wake kabisa, ambaye hakukosea amuue aliyekosea, Mwenyezi Mungu atawawia radhi wote na kosa litakuwa limesamehewa. Kwa njia hiyo hawatokwenda motoni. Atajua kweli wamekiri kosa na wameshapata adhabu, kwa hiyo adhabu ya akhera itasalimika nao. Adhabu ya Mwenyezi Mungu hata hizi tulizowekewa kwenye kitabu, mzinifu mpigeni fimbo, mwizi mkateni mkono, nani mfanyeni hivi. Kama watu wanaendeshana kwa hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikapita sheria hizi, basi lile kosa ndo limemalizika. Mtu anayeondoka duniani keshahukumiwa kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, akhera kosa hilo hatohukumiwa tena. Lakini kwa hivi tunavyosema hizi sheria za kikatili, basi bora turekebishe. Tukasema Mungu alikosea, tukafanya vingine, kosa bado liko pale pale. Na huenda kama huyu mtu hakuwa na uzuri wa toba ikaridhisha, akirudi kwa Mwenyezi Mungu na kosa lake, kosa lipo na atahukumiwa tena akhera. Na hukumu ya akhera adhabu yake ni kwenda motoni. Huambiwi basi chumba hicho hapo, tubia kwanza, swali sala moja ya rakaa 1000 ndo Mungu akusamee. Hamna mambo hayo. Umethibiti unakosa, basi adhabu ipo tayari kwa sababu ya kosa lako. Kwa hiyo hawa toba yao kwa kosa walilolifanya ilikuwa Mwenyezi Mungu katoa hukumu hiyo, faqtulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe, kwa namna ambayo liyaktula albari'u minkum, mtu asiyekosea kati yenu kwa kosa hili auwe, amuue almujrima, mtu aliyekosea. Dhalikum ail qatlu, kufanya kwenu hivyo mnavyoagizwa uko kuuana huko, khairul lakum inda bari'ikum, ni bora kwenu mbele ya Mola wenu. Yani ridakum bihukmi llahi, nyinyi kuridhika kwenu na hukumu ya Mwenyezi Mungu hii aliyokupeni, mkiridhia hii na mkaitekeleza, basi ndi kheri yenu inakuwa. Dhalikum ay ridakum bihukmi llahi, kuridhika kwenu na kuikubali hii hukumu ya Mwenyezi Mungu, wa nuzulikum inda amrihi, na kuitekeleza kwenu amri yake hii, khairul lakum inda alkhaliqi, inakuwa ni bora zaidi kwenu mbele ya Mwenyezi Mungu muumbaji, al-azim, aliye mkuu. Hapo Mwenyezi Mungu ataridhika kwa kosa hili. Fanyeni hivyo, Mungu aridhike, akusameheni.
Fataba alaikum. Sasa Mwenyezi Mungu ananukuu hayo mlipokubali kuyatekeleza, fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akakubali toba yenu. Ai, maana yake qabila taubatukum, aliikubali Mwenyezi Mungu toba yenu. Innahu huwa tawwabu rahim, kwa sababu ni mwingi wa kupokea toba na ni mwingi wa rehema. Yani walipoonyesha kuridhika na maamuzi haya, Mwenyezi Mungu akawapa msamaha, akakubali toba yao kabla ya kulitekeleza hilo. Alipoona wamekubali tu, akamwambia basi nimeridhika. Yani azimun, innahu huwa tawwabu rahim, azimul maghfira, Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kusamehe. Wasi'u tauba, ana uwanja mkubwa, ana upana na ukunjufu wa kukubali toba za waja wake wanaokosea. Anajua yeye ndo mkamilifu na viumbe wake wana kila aina ya upungufu, lakini kwa wale wanaokuwa wakakosea kisha wakakiri kosa na wakatubu, Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwepesi kuwakubalia toba yao, mkunjufu wa toba na msamaha. Alfaidatul ula, katika maneno hayo tuliyomalizia kuna faida kadhaa. Faida ya kwanza, alatufu fi qawlihi, ni kuatifia kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, alkitab wal furqan, kitabu na furqan. Tunaona ndo hicho hicho kitu kimoja, kitabu wal furqan. Huwa min babi atfin, hii ni katika mlango wa kuatifia, babu atfi sifati ba'dhuha ala ba'dhi, anaatifia zile sifa baadhi yake kwa nyingine. Kitabu maana ni mwongozo, furqani ni upambanuzi, pia ni mwongozo. Kwa hiyo ni katika jumla tu ya uchanganuzi wa maelezo ya sifa ambazo zinaweza zikatumika terminology mbalimbali, lakini zikasisitiza na kuweka mkazo kwenye maana moja. Lianna alkitaba huwa Taurati, kwa sababu kitabu ni Taurati aliyopewa Musa. Walfurqanu huwa Taurati, na Furqani ndo ile ile Taurati, lakini ni kitabu kama kitabu na pia kina nguvu au uwezo wa kupambanua mambo. Lianna alkitaba huwa Tauratu, kitabu ni Taurati. Walfurqana, na hii Furqan huwa Tauratu aidan, ndo ile ile Taurati. Wa hasna alatfu wa husnu alatfi likauni maanahu annahu atahu jamia baina kaunihi kitaban munazzala wa furqanan yufarriqu baina alhaqi walbatil. Mwenyezi Mungu ametumia tu huo ufundi wa lugha wa kutofautisha maneno ili iwe maana yake ndo ile ile. Anakusudia tu kuwaambia kwamba amewapa kitabu ambacho ni multi-purpose. Kitabu hicho kitakuwa ni kitabu chenye mwongozo, na kitabu hicho kitakuwa kinawapa uwezo wa kupambanua baina ya haki na batil. Faida moja. Alfaidatu thania, faida ya pili, sababu taktili dhukuri min bani Israil. Shekhe ametuwekea faida ya kwamba tulipewa huko maelezo kwamba Firauni aliwaonjesha wana wa Israeli adhabu mbaya ya kuwaulia watoto wao wa kiume na akawaachia watoto wao wa kike. Sasa kwa sababu gani akapitisha sheria hiyo kwenye serikali yake na ikatekelezwa? Sasa kwa faida yetu ni kwamba sababu taktili dhukuri min bani Israila, sababu ya kuwaua watoto wa kiume katika waliozaliwa na wana wa Israeli, ma rawahu almufassirun, katika maelezo walioyapokea wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani ni hii, anna Firauna, kwamba huyu Firauni alayhi laanatullah, raa fi manamihi, aliota katika usingizi wake ndoto. Anajiita Mungu lakini kumbe alikuwa hulala na akaota usingizini. Kwa hiyo anna Firauna, Firauni raa fi manamihi, aliona katika usingizi wake kwenye ndoto, kaanna naran, kama moto mkubwa hivi, aqbalat min baiti lmuqdis, umekuja pale katika mji mkuu wake wa nchi yake kutoka Baiti lmuqdis Palestina.
Yeye yuko Misri, kaota umetokea moto kutoka Palestina mpaka ukaingia pale mjini kwake. Wa ahatat bimisra, moto ule ukaizunguka Misri nzima. Wa ahraqat kulla qibtiyin biha, na kila Mkibti, yani mwenyeji wa Misri, aliungua kwa moto huo. Walam tata'arradu li bani Israila, lakini moto ule ule uliowachoma Wakibti haukuwataaradhi kwa lolote wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamebakia salama kwenye nchi yenye moto, lakini wenyeji wa nchi wa Kibti wote wakateketea kwa moto ule. Kaota hivyo Firaun. Fahalahu dhalika, jambo hili kwake likawa kubwa lenye kutisha, akashtuka na ndoto hiyo. Wasaala alkahanata, akawauliza makuhani wake, wazee wa busara. Yeye Mungu, lakini hawa sijui kwake ndo kama nani tuseme, alikuwa akawatumia sana kwa mambo yake ya kubashiri, kutabiri kama hivi. Kaota ndoto akawaita makuhani. Saala alkahnata, akawauliza makuhani an ru'yahu, kuhusu ile ndoto yake. Faqalu, makuhani wakasema, maana ya ndoto hii mzee, yuladu fi bani Israila ghulam, atazaliwa mtoto katika hawa wana wa Israila. Maana huko Palestina ndo asili yao walikotokea kwa babu yao Ibrahim na baba yao Yakubu, akiishi katika ardhi ya Kanaan, katika maeneo ya Palestina. Hapa Misri hawa ni wakuja tu wageni. Sasa hiyo maana yake ndoto ulioota, moto uliotokea Palestina ukaja hapa Misri ukaizunguka na kuangamiza Wakipti wote, lakini hapa Misri wako wana wa Israeli hawakuungua kwa moto huo. Maana yake atazaliwa mtoto katika hawa hawa watu jamaa hawa. Mtoto huyo atakayezaliwa na wana wa Israeli yakunu halaka wa zawala mulkika, yeye ndo atakayekuwa sababu ya kuangamia na kuondoka kwa ufalme wako. Kwa hiyo ndani ya ufalme wako wewe atazaliwa mtoto na hawa wana wa Israeli, na yeye ndo atakayekuwa sababu ya kuanguka kwa ufalme wako. Ala yadihi, ndani ya mkono wake, yani yeye ndo atakayekuwa kinara wa kuongoza hiyo kampeni ya kukuondosha wewe katika madaraka yako na ufalme wako. Faamara Firaunu, Firauni akaamrisha biqatli kulli ghulamin yuladu fi bani Israil. Kakubali tafsiri aliyopewa na akachukua hatua mara moja, akaamrisha kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kuanzia sasa auawe, ili hilo likatokea. Hiyo ndo safety precaution aliyochukua, na ndio sababu ya kuuawa kwa watoto wa kiume. Aliogopea atazaliwa mtoto. Ina maana yeye kawakubali moja kwa moja waganga wake, kwa waliopo hivi sasa hawa hawana matatizo, lakini atakayezaliwa kuanzia sasa huyo ateketezwe, achinjwe. Kwa hiyo kwa faida yetu shekhe ametuwekea hiyo dondoo. Athalithatu, faida ya tatu katika aya tulizomalizia, qala Al-Qushairi, amesema mwanawachuoni Al-Qushairi, min sabri man sabara fillahi, mtu yeyote mwenye kufanya subira akawa mstahimilivu kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu, ala qada'i llahi, akayasubiria maamuzi ya Mwenyezi Mungu, si kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia sisi Waislamu, lanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wallahi sikuwa chini hivi hivi tu. Mwenyezi Mungu anasema nitakujaribuni, nitakujaribuni kwa chochote kitu kidogo katika hofu, njaa, upungufu wa mali, matunda na nafsi za watu kutoweka. Lakini kwa yote hayo yatakayotokea na kwa yoyote yatakayemsibu mambo hayo, wabashiri sabirin, wabashirie kheri na mafanikio wale ambao watatahiniwa na wakakutikana wanayosubira, bado hawatetereki, wamebaki kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, hawakufuru, hawashirikishi. Wape bishara kwa hao ndo wamefanikiwa.
Alladhina, wenye subira ambao idha asabathum musibatun, unapowasibu msiba wowote katika misiba hiyo, qalu inna lillahi, kauli zao za kwanza zinakuwa sisi hatuna letu, hatuna chetu, sie ni waja tu wa Mwenyezi Mungu, watumwa wake tu, anatutumia atakavyo, sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Wa inna ilaihi rajiun, na mwisho wa yote tunarudi kwake. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio wanaopata rehema za Mola wao. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndo walioongoka. Wakitafutwa waongofu, hawa ndo wako juu ya mstari, wanajua sisi ni viumbe na tunaweza tukafanywa chochote na muumbaji wetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuambia, inna a'dhama aljazai, ukubwa wa malipo ambayo atalipwa mtu siku ya Kiyama, min azmi albalai, pia unategemeana na ukubwa wa mtihani aliyopewa. Kapewa mtihani mkubwa, kafanya vizuri, malipo yake yanakuwa makubwa. Mwingine kapewa mtihani mdogo wa kiasi chake, pia kafanya vizuri, anapewa malipo kwa kiasi ya mtihani wake. Mitihani mikubwa zaidi ndio yenye malipo makubwa zaidi kwa atakayefanya vizuri akafaulu. Kwa hiyo tusichukie mitihani, tusinungunike na kuomboleza kwenye masaib. Bado ubakie na imani yako thabit na uangalie hatua gani ya kuchukua kuukabili mtihani uliokufika, mpaka Mungu asikereke, afurahike na weye. Inna a'dhama aljazai, hakika ya ukubwa wa malipo, min azmi albalai, unategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa watahiniwa. Watakwenda kulipwa malipo yao kwa mujibu wa ukubwa wa mitihani waliopewa. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, yani watu anaowapenda Mwenyezi Mungu, ibtalahum, haachi kuwapa mitihani mara kwa mara. Faman radhiya, anayeridhia mtihani uliomkuta, falahu ridha, na yeye ndo hupata radhi ya yule aliyempa mtihani. Mungu huwa radhi naye. Waman sakhita, anayechukia mtihani unaompata, fa alaihi sakhtu, na yeye hupata hasira vile vile akachukiwa. Yani tena sio kwamba ndo ukae tu basi ndo mtihani wa Mungu umekuja. Hapana, unaumwa, umeambiwa fata dawa ya ibadallah, tafuteni dawa kwenye maradhi enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema lianna Allah taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu, ma nazala daan illa walahu dawau, hajateremsha maradhi ila yanayo na dawa yake. Kwa hiyo wewe kuumwa kwenda hospitali haina maana huna subira. Hili ni jambo la haki la sheria kabisa, na unayafanyayo kwa ikhlasi na thawabu unapata. Unaumwa, unatafuta dawa, unajitibu, unamuomba Mwenyezi Mungu, unashukuru, yote yana malipo ndani yake. Wewe unaabudu na umefanya vizuri. Una njaa, ndo ulivyoumbwa uwe na njaa, unahangaika, unatafuta riziki, unapata chakula, umejitahidi cha halali, unakula kwa jina la Mwenyezi Mungu, ukesha unamshukuru. Yote hayo ni ibada na thawabu unapata, ndo ibada yako ya duniani. Kwa hiyo kinachoangaliwa kwenye mtihani wowote utakaokukumba ni namna gani unavyouhandle, unauchukuaje. Kwa hiyo kuna anayepata malipo kwenye mtihani na mwingine anayepata hasira, na mwingine kapatwa na mtihani, mwanawe kafa, anaomboleza, mwaka wangu mie nitaonekana vipi mie, nitalishwa na nani, nilomtegemea ndo keshachukuliwa. Sasa huyo alomchukua unamshitaki kwa nani? Sasa wewe unapata hasira ya Mwenyezi Mungu, dhambi nyingi, na alafu umejiweka katika nafasi mbaya. Mwingine kafiwa anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, allahumma ajirni fil musiba wakhluf li alkhaira minha. Anapata thawabu, mtoto wake kaondoka na yeye thawabu anapata, na Mungu yuko radhi naye. Wako tofauti hawa, aliyeomboleza na kulani na aliyeshukuru na kuomba kheri. Mwenyezi Mungu nipe kilicho bora kuliko kilichotoka. Tunafahamu vizuri. Kwa hiyo Shekhe anatuambia katika faida tuliyovuna kwenye aya tulizomaliza ni kwamba man sabara fillahi ala alqada'i, ala qada'i llahi, Mtu yoyote mwenye kusubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akayasubiria yale maamuzi ya Mwenyezi Mungu aliyomhukumia, mambo yamfike haya, yeye akasubiri. Kusubiri yenyewe sio ukae hivyo hivyo, uchukue zile hatua zilizopendezeshwa na sharia. Mungu apende vipi ulivyoyakabili haya mambo, hatua ipi na ipi umechukua. Omba dua, tafuta dawa, fanya hivi katika yale mambo ambayo sharia imeridhia. Mwenyezi Mungu anakulipa yote hayo ujira wako. Ni mtihani kwako, maana ndo unasumbuka, unahangaika, maana hata kuhangaikia maisha nayo maudhi. Tumesoma kisa cha Adam, kapewa pahala akae, hapana shida, yeye anakula na kunywa tu, akalala akaamka tu, hafanyi kazi. Sasa maisha ingelikuwa si nafuu kama tungewekwa hivyo na sie duniani hapa tupo, we ukiingia tu porini unachuma tunda lolote, hakuja mtu kukukamata akakupeleka polisi kwa chenza yake, maisha yangekuwa nafuu. Lakini Allah kule kukufanya uhangaike ni sehemu ya mtihani wako na anakulipa. Unahangaika kutafuta riziki, kuwachumia watu wanaokutegemea na hivi, anakwambia zingatia uhalali tu, usumbufu wako wote unalipwa. Muumini analipwa, kafiri haya yote halipwi kwa sababu yeye hajamwamini Mungu. Kwa hiyo mitihani yoyote ile ya dunia ambayo mtu inamkuta, kadhia yoyote ile ya Mwenyezi Mungu anayomkadiria mja wake, basi hii ni kwamba ni sehemu ya ajira yake na ana malipo huyo mtu. Awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu humbadilishia mja wake huyu aliyempa mtihani au aliyempa masaib mbalimbali. Awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu humpa badali suhbata auliyaihi, kwa kumpa usuhuba au urafiki na wapenzi wake. Mwenyezi Mungu humuorodhesha mtu mwenye subira kwenye mitihani, humuorodhesha katika idadi ya waja wake wema, kama vile kwenye Suratu Nisai Mwenyezi Mungu alivyosema, waman yuti llaha wa rasulahu, mtu yoyote anayekuwa ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu na mtiifu kwa mtume wake, anayoyafanya ndo yale yale ya Mwenyezi Mungu kama alivyofundisha mtume wake. Mtu anayeishi hivyo duniani, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hawa watakuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha. Minan nabiyina, miongoni mwa mitume, hao ndo watakuwa rafiki zake atakaosuhubiana nao siku ya Kiyama. Wasidiqina, na watu wa kweli, washuhadai, na watu mashahidi, wasalihina, na watu wema tu waliotenda mambo mazuri duniani. Wahasuna ulaika rafiqa, na hao ni watu wazuri walioje kusuhubiana nao kuwa marafiki kwako. Kwa hiyo mtu mwenye kupata kadhia yoyote katika kadhia za duniani kwenye mambo yasiyopendeza, lakini Mungu keshayaamua, halafu akachukua hatua nzuri zinazokubalika, Mwenyezi Mungu humuorodhesha katika waja wake waliokuwa wema. Na sisi Mwenyezi Mungu asitunyime fursa hizo, mitihani anayotupa mikubwa na midogo iwe ni sababu ya kupandishwa daraja zetu, tuhesabiwe na sisi ni katika watu wema. Wakiorodheshwa wenye subira, na sie tuwemo. Wakiorodheshwa wacha Mungu, na sie tuwemo. Wakiorodheshwa watu walioabudu kumwabudu Mungu, na sie tuwemo. Isiwe tunasumbuka bure alafu tukaambiwa we paid no service, hatujamtumikia Mungu kwa chochote. Hapana, haya haya tunayoyafanya tuyafanye katika namna ambayo Mungu ajue tumemtendea yeye, tulipwe. Tusipoteze wakati alafu tukawa hatukulipwa kitu. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya kwamba mwenye kusubiri misiba, mitihani ya Mwenyezi Mungu anakuwa anaorodheshwa kwenye orodha ya watu wema. Na haulai Banu Israil, hawa wana wa Israeli hawa, sabaru ala muqasati dharari, kwa kipindi kirefu walikuwa na subira. Ndio maana Mungu baadaye akawapa mabadiliko yaliyowafika nao makubwa, sio ya kitoto, lakini bado wakasubiri. Mengi wamefanyiwa ya kudhalilisha kabisa, wakasubiri. Subira yao ya muda mrefu, ndo Mwenyezi Mungu baadaye akasema, nataka nifanye mabadiliko, niwaneemeshe wale waliodhoofishwa na niwajalie wao ndo viongozi, niwafanye wa nchi hii kubwa. Wakapewa tena nchi kubwa, wao waliongoze kwa subira yao. Wamepata matatizo muda mrefu, lakini wakasubiri kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akawaletea hidaya kwa kuwaletea mtume, mtume jasiri kabisa, mwerevu wa kuendesha harakati za mapambano, akawakomboa watu wake kutokana na utumwa wa mafirauni wa Misri. Kwa hiyo Banu Israili hawa sabaru, walisubiri ala muqasati dharari, Ala muqasati dhurri, kwa kupita katika vipindi vya dhara mbalimbali, min Firauna wa qaumihi, ambavyo vilikuwa vinaendeshwa na Firauni na watu wake. Faja'ala minhum anbiyaa, Mwenyezi Mungu akawa akawatolea mtume, wajala minhum muluka, na katika watu hao Mwenyezi Mungu akatolea viongozi wengi waliokuwa na administration nzuri. Waatam, Mwenyezi Mungu akawapa Bani Israil ma lam yuti ahad min alamin, mengi ambayo walimwengu wengine Mwenyezi Mungu hakuwapa. Kwanza walionja joto wakasubiri, Mwenyezi Mungu ndo akawapa hizo neema alizowapa. Lakini ndo kama hivyo ada ya mwanadamu, innal insana la yatgha araahu staghna. Kwa kuneemeshwa kwao muda mrefu, nao wakalewa kipato, wakajihisi kama na wao ndo wamezaliwa na Mungu. Kwa hiyo wao hawana kosa, ni familia ya Mungu, wana right ya kufanya lolote duniani, kumfanyia yoyote duniani, hakuna mwenye haki ila wao. Walipojisikia wako hivyo, wakaanza nao kuwa na bad behavior, wakakosea utaratibu wa dini. Mwenyezi Mungu ndo akawakasirikia na kuwalaani kama hivi anavyosema. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idh qultum ya Musa, bado Mwenyezi Mungu anao wana wa Israeli. Kumbukeni pia mliposema, ewe Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan. Si rahisi tu kukuamini weye, utatudanganya vipi mpaka lini? Na sie watu wazima tuna akili kama weye. Sikiliza Musa, usichukue akili zetu ukazifanya za kitoto, ukatuzongazonga na kutufanyia ubabaishaji. Lan nu'mina laka, hatukuamini sisi kwa yote unayoyasema na kuyatolea habari, hata nara Allaha jahratan, mpaka Mungu na sisi tumuone wenyewe uso kwa macho. Inawezekana vipi Mungu aongee na wewe mmoja peke yako huko, uje hapa, Mungu kanambia, Mungu kanambia, Mungu kasema, Mungu kasema? Anashindwa nini kusema na sisi sote tukamuona kama unavyomuona au tukamsikia kama unavyomsikia? Sasa na hapo wakaanza kuweka mgomo baridi. Wa idh qultum, kumbukeni mliposema, ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka,